Kwamba Dar es Salaam ndio jiji la kibiashara. Hongera sana wa Dar es Salaam. Ndugu washiriki wa mkutano huu, mnatambua kwamba mkutano huu mgeni rasmi ilikuwa aje Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini kutokana na majukumu mengi alionayo, imempendeza kunituma nimwakilishe. Na hivyo basi, kabla sijaendelea na hotuba hii, amenituma kuleta salamu zake kwenu. Anatambua umuhimu wa kikao hiki. Anaombea nyote mshiriki mkiwa na afya njema. Na leo hii tukiwa tunafunga, anaamini mmejifunza jambo muhimu. Na kwa hiyo mpokee salamu zenu. Na kwa kuwa tukio hili linaendeshwa hapa nchini na ni mkutano wa kimataifa, pia nimetumwa kuleta salamu na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia anafuatilia mkutano huu kupitia vyombo vyetu vya habari, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa viongozi wote wanawapongeza kwa kushiriki kwenye mkutano huu. Wanaamini mmepata mafanikio makubwa kupitia mkutano huu, na wanaamini kuwa maazimio mlioyafikia yataweza kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya madini. Kwa viongozi wetu wote watatu hawana mashaka nanyi kwamba kikao hiki kitaleta manufaa makubwa. Ndugu wadau wa kikao hiki cha madini, binafsi nimefurahishwa sana na mkutano huu wenye kauli mbiu isemayo Unlocking Tanzania Future Mining Potential, na umetumika kujadili fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko hapa nchini kwetu Tanzania. Na fursa hizo pamoja na upatikanaji wa madini yenyewe, lakini pia upatikanaji wa mitaji, matumizi ya teknolojia ya kisasa na ubunifu katika utafutaji, kuchimba, kuchenjua na kuongeza thamani ya madini kwa kuzingatia pia uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Niwapongeze sana kwa kauli mbiu hii ambayo imekuja wakati mwafaka, wakati nchi yetu ikifanya jitihada za makusudi katika kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini kwetu, kujenga mazingira rafiki na wezeshi kwa wawekezaji, lakini pia kuinua uwekezaji kwenye sekta yetu ya madini. Ndugu washiriki, mtakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Doto Biteko, sio mwaka jana, jana Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, wakati wa ufunguzi wa mkutano huu kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisisitiza kuhusu kuifungua sekta ya madini kwa kufanya tafiti zinazowezesha kupatikana kwa taarifa za kijiolojia katika maeneo mbalimbali tulionayo hapa nchini. Taarifa ambazo ndio msingi wa kuanzishwa kwa migodi, kutokana na ukweli kwamba bila taarifa za kijiolojia uchimbaji unakuwa mgumu sana na ni wa kubahatisha. Nami napenda kusisitiza kwa kukaribisha juhudi mbalimbali za wadau wa maendeleo na nyie hapa mkiwemo, kushirikiana na serikali yetu katika kufanikisha kupata taarifa za kijiolojia. Wadau wa sekta ya madini ambao mko hapa na wale wako nje ya nchi, tunawakaribisha sana ndani ya nchi yetu kushirikiana nasi katika kukuza maeneo haya ambayo nimeyatamka, ikiwemo na utafutaji, uchimbaji ambao unazingatia mazingira, lakini uchenjuaji, uongezaji thamani na biashara madini yenyewe.